Cha kupewa kishibishi, ukipewa lazima ukumbushwe. Mimi naitwa Mauki 26 na hii ni Kitenge TV. E bana, leo tuko blessed na moja ya msanii ambaye since day one anatoka ni mtu ambaye nilikuwa namwamini sana. Unaweza ukamuita kama storyteller. Moja ya ngoma zake ambazo alishawahi kuzitoa ni ngoma fulani hivi za kuelezea maisha fulani kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Anaitwa Mheshimiwa Temba. E bana bro, mambo vipi?
Bwana, nashukuru Mungu.
Mishe zinaenda?
Zinaenda hivyo hivyo, tunapambana, yes.
Mi nataka nianze moja kati ya moja ya intro ambayo wewe ulishawahi kufanya na watu wengi sana walivutia kwenye ngoma ambayo ulifanya na Dully Sykes inaitwa Nampenda Yeye. Yes. Unasema majani Temba hapa. Hivi ile ilitokeeje ile?
Kwa sababu Majani ni producer anatengeneza, kwa hiyo kama namuita Majani, alafu nasema mimi Temba hapa, mimi ndo naitikia sasa. Sababu yeye ni producer ndo alitengeneza P-Funk Majani. Yeah.
Kwa ile ilitokea tu automatically au yani labda mlikuwa mna rekodi afu ukatokea umesema kaona hii nzuri tusiikate twende nayo?
Ile ilitokea, sio kama tulipanga au nini, hapana, ile ilitokea.
Yeah.
Ilitokea tu.
Unajua wakati nafungua hapa nimesema kwamba wewe ni moja kati ya wasanii ambao wazuri sana kwenye kuandika story. Kuna Side Mnyamwezi uliandika story, Nampenda Yeye ambaye umefanya na Dully Sykes. Yeah, uliandika story zilikuwa zina make sense. Nataka kujua ilikuwa ni vitu ambavyo vilikuwa vinatokea kweli au ilikuwa inakuwaje?
Hapana. Sio kweli, vingi sio kweli, lakini amekoma kidogo ndio ilikuwa ina true story kidogo, kama asilimia 60 70 ndio ilikuwa ina true story. Lakini vingine tulikuwa tuna create tu ili kuweza kuonyesha ubunifu na kuleta kitu ambacho kita make sense kwenye jamii. Unaona, na kimeweza kuleta maana kwa sababu mpaka leo umekuja umeuliza nyimbo zina miaka karibia 20 au 10 na kitu. Sababu na wewe imekukaa akilini ndio maana umekuja umeuliza swali. Kwa hiyo ni ubunifu naweza nikasema. Yes.
Ni ngoma ambazo zilikuwa zinafanya vizuri. Tutegemee tena labda unaweza kidogo ukatushtua na moja ya ngoma kama zile.
Inawezekana yote hii kama ule mziki ule tulikuwa tunafanya utapata nafasi redioni. Unajua mziki ule wa story siku hizi nafasi redioni haupewi. Mziki unaenda na wakati, unabadilika. Sio kwamba kuandika tunashindwa, tunaweza. Ndio maana unaona tunapambana na the way mziki jinsi ulivyo au na madogo the way wanavyofanya, kwa sababu sisi ni wa siku nyingi, ni ma legend. Kwa hiyo inabidi tuende kutokana na upepo jinsi ulivyo. Ukitaka kushindana nao upepo, jahazi litakuangusha. Kwa hiyo ikitokea mziki ukirudi ule wa story, tutaandika, au sisi ndio tunatakiwa turudishe story ikipata nafasi inshallah. Yes.
Kwenye Nampenda Yeye kuna line mle unasema Mengi kakangu Bakhresa ni mjomba wangu. Nataka kujua ushawahi kukutana na original Mengi labda akakwambia ile line mimi niliisikia ile.
Hapana, kiukweli sijawahi kukutana naye. Sijawahi kukutana zaidi ya watoto wake nafahamiana nao. Yeah, lakini yeye mheshimiwa sikuwahi kukutana naye.
Watoto wake walikuwa wanakupa feedback gani kutokana na ile line, kwa sababu pia ulisema kile kituo ambacho alikuwa anamiliki kile ni cha kwetu.
Kwanza mtoto wake yule wa pili, yeye ndio alikuwa meneja yangu wa kwanza kwenye muziki, anaitwa Abdiel. Yeah. Wakati tulikuwa kwenye studio yake inaitwa Backyard na Marem Complex. Kwa hiyo hiyo nayo iliweza kunichangia kuweza kumtaja jina, kwa sababu kipindi kile naandika ile nyimbo ndo nilikuwa na struggle kutoka nimetoka jeshini na hasira na muziki na hasira na maisha na kila kitu. Kwa hiyo nayo ilichangia kwa sababu Abdiel ndio alikuwa ananisimamia mwanzoni kwenye muziki, tukaja tuka separate mambo yakawa huku na huku, mimi shule mara jeshini mara nini. Kwa hiyo watoto wake mimi nafahamia Regina mwanae, tulikuwa tunacheza naye basket mpaka sasa hivi, alikuwa anachezea Pazi, mimi nilikuwa nachezea JKT, nachezea Chang'ombe. Hapo ndio uwanjani kwetu hapo unaona.
Damba Kamolo na Twenzetu. Mle ndani Chege na YP walikuwa wanakubaliana kwenda sehemu. Ila wewe ulikuwa unakuja unabisha. Na kuna hizo ngoma zote mbili, idea ilikuwa ni moja, wewe ulikuwa unakuja unabisha. Ni kwamba wewe ulikuwa umesimama kwenye karakta hiyo au ilikuwaje? Yaani vile vitu vyote ngoma zote mbili wewe ulikuwa unabishana nao kwamba hatuwezi kwenda hivi na hivi.
Na ili za story iweze kupendeza na kuonyesha ubunifu lazima mimi nipinge, kwa sababu wao wanaimba wana shift wao zumuni lao wote ni moja, kwenda kutenda hilo tendo. Kwa hiyo mimi lazima mimi ni doubt. Naweza nikakataa afu mwisho wa verse nikaja nikakubali. Unaelewa bwana? Kwa hiyo ili kuweza kuleta story ili iweze kunoga na nyimbo ionekane kweli vijana wametumia akili, lazima ufanye hiyo vile, kwa sababu huwezi kuandika nyimbo ikawa trailer eti wasanii wote watatu au wanne wote wanaimba vile vile. Lazima wewe uonyeshe tofauti. Yes.
Temba anaimba na ana rap pia. Anakuwa comfortable sehemu gani, kwenye kuimba au kwenye kurap?
Mimi ni rapper. Ukiona naimba unajua naleta ubishi, ndio maana hata mara nyingi ni waga nikirekodi na kuaga sehemu za kuimba lazima nisaidiwe sana. Makochari ndio huwa alikuwa ananitengeneza sana kwenye kuimba. Hata wenzangu marehemu YP. Lakini mimi ni rapper. Japo kuimba naweza, lakini lazima itachukua muda sana, lakini ukiniambia ni rap, mimi dakika 2 nimemaliza nyimbo.
Urafiki wewe una utafsiri vipi? Yaani mtu nikisema mimi rafiki wa Mheshimiwa Temba, yani wewe una utafsiri vipi?
Na urafiki ni watu ambao wameshibana, wanaelewana, wanasaidiana. Na urafiki ukiwa mkali, ukishaingia sana ndani kwa family, mnaweza mkawa wazazi wako na wazazi wangu wakawa marafiki, Kwa hiyo hapo tunakuwa tuna hafu ya undugu. Yes.
Rafiki akikufanyia kitu gani yani kinaweza kikakukata na urafiki ukaisha kabisa yani?
Akisnitch. Rafiki akisnitch lazima unaonekana. Ndio maana unaona wenzetu Nyamwezini huko mtu akisnitch wanakuambia lazima must be die, yani lazima uawe. Kwa sababu hata akisamehewa ataendelea, ataharibu mchongo. Lakini kwa maisha ya kibinadamu tunapaswa kusameheana ili maisha yaendelee kwa sisi kama special wa Tanzania ambao tumekulia kwenye amani toka baba wa taifa anaigomboa nchi yetu. Matatizo yakitokea inapaswa kusameheana ili maisha yaweze kuendelea, kwa sababu ukiishi na chuki unafupisha umri wa kuishi, unapata matatizo, ma depression yanakuja, msongo wa mawazo mengi yanaingia, mengi yanapaswa kusameheana ili maisha yaendelee.
Umekuwa kwenye kundi la TMK kwa muda mrefu zaidi. Mimi nataka kuingia kwenye kundi, yani kuna kundi ambalo linaanzishwa nataka kuingia. Unaweza ukanishauri kitu gani cha kuzingatia ili niweze kuishi kwenye hilo kundi na niweze kudumu?
Cha kwanza discipline. Discipline na ufocus sana kile ambacho kimekupeleka. Umeelewa bwana? Kwa sababu mara nyingi makundi hayakai, sio tu Tanzania, hata duniani uangalie. Yaani lazima mafanikio yanapoanza kuja mara nyingi shetani ndo anapochukua nafasi. Kwa hiyo focus kile ambacho kimekupeleka pale na ujitahidi kuonyesha uwezo wako ili ambacho ukipata, hata kama kundi likija kuseparate, wewe tayari unakuwa na maisha yako na mambo yanaendelea. Lakini ukitaka kung'ang'ania tu kung'ang'ania kung'ang'ania kung'ang'ania, sometimes huwa inakuja na cost, kwa sababu hata mimi nilikuwa kwenye makundi nimeona na bado naona, nimeongoza makundi naona. Changamoto ni nyingi. Ndio hicho nitachokushauri.
Kwenye mziki wewe unaamini kuna kupanda na kushuka?
Sio mziki tu, chochote duniani. Hata matajiri umeona namba 1 atashuka atakuwa namba 4, namba ngapi? Yaani lazima kwenye maisha. Uwe una hata nguvu huisha. Barafu lenyewe ujanja wake wote lazima itayeyuka, hata kuliko kwenye friji, ipo siku itatoka. Kwa hiyo ukiwa juu lazima siku utakuja chini na utapambana kurudi juu ambapo inakuwa ni ngumu. Na itafika time yako, kwa sababu hata Big G unavyoila mwanzoni unaona tamu tamu unaipenda. Unaenda nayo unaenda nayo, mwisho wa siku utaitema. Na ukiitema kule chini kuna viumbe wengine watasurvive nayo kama sisimizi, kwao wataichukua ile wataona tamu. Unaelewa? Kwa hiyo kwenye biashara ya muziki au ya kitu chochote, hata michezo, mpira, basketball, lazima ipo siku nguvu itaisha tu. Yeah.
Kitu ambacho umekisema kwamba kwenye mziki wewe unaamini kuna kupanda na kushuka. Kwa nini sasa watu huwa wanashindwa kukubaliana kwamba akiwa juu anavyoshuka kidogo kunakuwa kuna lawama hapa katikati? Kwa nini?
Kwa sababu ya kujijenga kati yeye yuko juu, lazima wakati huo uko juu pale lazima umaintain ile nafasi ambayo uko nayo. Kivipi? Kipato unachokipata lazima ukitunze, lazima uwekeze. Unaelewa bwana? Lazima uwe fanya biashara. Sasa pale wakati wewe unataka kushuka ndio kuna kitu wanaita stress pale. Ndio unaona wasanii wengi wanakimbilia kwenye madawa, kulewa. Hiyo ni duniani hadi Amerika. Watafiti wako wanasema wakiangalia wasanii wengi wanaofariki Marekani ni vijana wenye miaka 54, wanacheza hapa kwenye 54, 58, hawafiki 70. Hao wote wanaofariki hapa wanatumia madawa. Wanatumia madawa, kulewa pombe kupita kiasi. Kwa hiyo inakuja inakuletea stress kwa sababu wakati uko juu unakuwa unaishi maisha ya kuwavimbia watu. Wale wanaosoma nao shule ya msingi unawakataa. Mtu anakupigia simu, wewe nani? Mimi Hussein. Hussein gani? Hussein tulisoma wote D2. Unakuta unampotezea. Alafu siku umerudi chini unakuja kukutana naye mwenzio katulia na NS yake, unataka kugongea naye anakukataa. Unaona dai bwana mimi tena Temba huyu mimi ndo nafanywa hivi. Lakini ukiishi maisha yale ambayo wewe uko nayo, sawa unaweza ukavimba kuonyesha ile meje siko kidogo kwa watu, unapunguza interval kwa sababu wewe ni maarufu. Lakini uangalie na wale watu ambao umekuwa nao, umeishi nao, umefanya nini. Yaani ndio kitu ambacho kinatushinda sana, especially sisi wa Tanzania au Afrika. Tunapoteza sana undugu, urafiki wa karibu na wale watu wakati sisi tuko maarufu, wakati tuna au tuna pesa. Hiyo ina cost sana watu. Wewe angalia, mimi nakudanganya. Chunguza.
Kitu ambacho Temba umeweza kukiwini ni kwamba sijawahi kusikia sehemu yoyote wewe ukilalamika kwamba kuna media ipigi ngoma zangu, sijui nimefanyiwa hiki. Ni vitu ambavyo wewe ulivizingatia wakati uko juu.
Sana sana, kwa sababu naamini nisipopata nafasi nitakuwa nimekosea kuna mahali. Natoa nyimbo ndio hazipigwi, sio kwamba mimi siumii, naumia, lakini naamini kuna sehemu nimekosea. Sababu muziki umebadilika. Lazima upambane, kukutana na DJ lazima uongee naye bwana hivi na hivi. Sasa ingine tena ili uombe nisaidie. Hata wenye media wanadili na vijana ambao ni wa kisasa. Sasa hizi ni wakubwa baba. Tuna miaka 40 na kitu. Sasa wanacheza na vijana sasa hivi wana miaka 28, 24, na sisi vile kwa sababu ni wakubwa, tushapitia mengi, wengine ni viburi, wengine washaharibu nyuma. Kwa hiyo mimi siwezi nikaenda the media nikaanza kulalamika kitu fulani akipigi nyimbo yangu, kuna uwezekano ikawa sio bora. Ndio maana ipewi nafasi, au nimeimba kutokana na sikwenda na wakati, au nimeipeleka nyimbo redioni kiuni. Hizo zote nazo zipo. Nimetoa nyimbo mimi, nimetoa nyimbo mbili ndani ya mwaka huu hapa sasa hivi. Ndio hazipati nafasi, lakini najua wapi nimekosea. Kila ninavyozidi kwenda naangalia wapi nilipojikwaa, niweze kurekebisha. Naendelea kwenda, naendelea kwenda, siwezi kuacha, nitaenda hadi nitaeleweka.
Nikipitia kuna ukurasa wa Instagram wa Temba naona kuna TBT ambazo anaposti wakati yuko jeshi. Mtu anakuwa anajiuliza, mwingine hata hajui historia ya Temba, anataka kujua Temba alitokaje jeshi na kuja kufanya mziki.
Mimi before kuingia kule nilikuwa nafanya muziki. Hata nyimbo yangu ya kwanza Mpenzi na Kumind nilitoa kabla sijaingia jeshini. Nilikuwa shule Jitegemee, tukacheza basketball kwenye timu ya jeshi, tuliingizwa kuongeza nguvu wanafunzi wanne. Tukachukua champion, tukachukua makombe yote Tanzania katika timu ya jeshi. Kipindi kile mkuu wa JKT alikuwa ni marehemu Makame Rashid, akatupa nafasi ya kwenda jeshini free. Unajua kwenda jeshini kuna lazima ufanyiwe vipimo, kuna riesu zile lazima ukimbie kama hapa sijui na Magomeni na kurudi sijui ndio wapi. Sababu sisi tulichukua ule ubingwa na tukaipa jeshi heshima, tukapewa ile nafasi ya kwenda kule. Kwa hiyo nikaenda nikatumikia miaka 4 niliingia miwili ya kujitolea, miwili ya kwenda kutafuta ajira. Bahati mbaya sikupata nafasi ya kuajiriwa kwa sababu ya changamoto. Ya nilikuwa na tattoo mwilini. Sheria ya kipindi hicho zilikuwa zimeletwa mpya kipindi kile cha mzee wetu Mzee Mkapa. Basi ambao tulikuta na michoro na nini na nini wanaita unfit. Kuna magonjwa mengi wanaangalia vigezo vingi. Tukarudishwa nyumbani. Tukachukua cheti changu ambacho ninacho. Kwa hiyo hata leo hii mimi naona hata nikiwa mzee naweza nikaenda kuomba kazi ya ulinzi mahali nikawa korokoroni. Yes.
Kwa hiyo kuchora tattoo kulikosesha wewe nafasi kwenda jeshi. Ulijutia hicho kitu, labda ningekuwa nisijachora hii tattoo, ningekuwa labda nimeingia jeshini, au unaamini tu ni mipango ya Mwenyezi Mungu pia?
Mimi naamini mipango ya Mwenyezi Mungu kwa sababu sikuwa na future plan ya kwenda jeshini wakati nakuwa. Mimi nilikuwa naamini basketball itakuwa ni part of my life kwa sababu nilikuwa naupenda ule mchezo. Na ndio ulikuwa umenifikisha mpaka pale nilipofika kuingia kule. Nikaona sasa hapa nimepata nafasi na ni fursa kwenda kupata ajira ya serikali. Nikaona ngoja niende. Lakini sikujutia sana. Japo ndio inauma, hadi wakati naondoka wenzangu walikuwa wanalia. Inauma kwa sababu miaka 4 sio mchezo. Una train tu afu uko kambini, kuna vitu unavikosa. Sababu hata mimi nilivyotoka wenzangu ambao nilianza nao muziki kina Jumanature, kina Daz P, wapo kina Inspector Harun, nilikuta washapiga hatua. Umeelewa bwana? Lakini ukiangalia mimi nilianza nao, kwa hiyo mimi ningekuwa sijaenda jeshini, ningekuwa na hit song nyingi kama wao walizokuwa nazo. Kwa sababu mimi ile miaka 4 nilikuwa na bano usiku kuimba. Kwa hiyo nyimbo nilikuwa nayo ni ile Maskini Jeuri na Mpenzi na Kumind ambayo nilirekodi wakati niko shule.
Basket unacheza sasa hivi, maana naona mwili kidogo umekuwa tafu kidogo. Basket inaenda au?
Sasa hivi bwana mzee siwezi. Nacheza kama veteran sio kwa afya, lakini siwezi kuingia kwenye game nikashindana. Nilipata injury ya goti, goti la kushoto linanisumbua sana. Kwa hiyo tunachezaga hapa Jumapili ya wazee kidogo tunakimbia kimbia kupunguza mafuta na nini, lakini siwezi kucheza kwenda kushindana na vijana sasa hivi. Siwezi.
Mimi kwa jinsi ninavyokufuatilia, wewe ni mtu ambaye umesupport vijana wengi sana kuingia kwenye muziki na wengine wanafanya vizuri zaidi. Hiyo feedback huwa unaipata hata tu kutoa heshima kwamba bwana nilifanyiwa hiki na Mheshimiwa Temba.
Na wapo wanaosema, ndio maana nyimbo hii nimetoa sasa hivi nimesema nishafanya mengi wala sihitaji kusifiwa, nishasaidia wengi sihitaji kusifiwa. Kwa sababu unaposaidia sio lazima upate return au utegemee kupata return ya fadhila. Mambo mengine anajua Mwenyezi Mungu. Nielewa bwana. Lakini wapo wanaosema kwamba brother kafanya hichi, na wapo wengine wamekausha, na wapo wengine hata mtu anaweza akakupigia simu akakusalimia ambao tulikuwa nao. Ndio kama hivyo.
Mmoja ya mtu ambaye sasa hivi naona pia unamsupport ni Kado Kitengo. Kitu gani ambacho umekiona cha tofauti kutoka kwa Kado Kitengo?
Ana uwezo wa kuchana kwa chochote, yani yeye ni freestyler, anaweza kaenda studio akaandika chochote. Nimepambana naye sana na imefika muda nikamwambia sasa mdogo wangu, sababu nilishamuonyesha njia zote, ndio maana unaona hata sasa hivi anapambana mwenyewe, njia za media zote anazijua, mitandao yote anaijua, ana struggle mwenyewe. Lakini naamini inshallah Mungu atamjalia, ipo siku Tanzania itasimama, ataamini kwamba huyu ni Kado Kitengo.
Unafikiri kwa nini mainstream inachelewa sana kumpokea? Mimi mwenyewe naamini ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa, ila naona kama yani watu wanachelewa sana kumuelewa.
Labda kwa sababu yeye labda hana management au pepo bado uko mbali, kwa sababu uwezo anao, biti zote ambazo unataka wewe anaweza kutiririka nazo. Kwa hiyo kama hana management inabidi awe na management ili iweze kumsogeza mbele. Sasa kama swala la bahati Mwenyezi Mungu ndo anajua. Yeah, kwa hiyo vitu vyote, kuna hivyo vitu ambavyo vinahisi ni viwili. Aendelee kupambana, asikate tamaa, kwa sababu hata sisi tulianza hivi hivi. Sisi tumeanza tunapeleka nyimbo redioni kwa miguu, tunatoka hapa mpaka Radio 1 kwa miguu. Tunaenda Times kwa miguu. Tukaanza kupata nauli ya daladala, maisha yameenda yameenda mpaka leo hii tuko tunaweza kuzungumza kwenye kipaza kikubwa kama hiki.
Tuzungumzie ngoma yako ambayo umeitoa sasa hivi.
Na nyimbo inaitwa Hawana Wema. Nimezungumza vitu ambavyo ninavyo moyoni na naweza kuvisema free, ili mradi nisikiuke taratibu za nchi au nisivunje sheria na wala nisimtaje mtu panapo yeye akupenda. Nimeleta ujumbe Kwa jamii kupokea ambavyo vinatokea na vinaweza kutokea.
Mkubwa Fella alikushauri kwamba upunguze maadui.
Yeah, wakati kundi la Moto Bendi linavunjika, yeye walikuwa wanamshambulia sana kwa kumsema, kila kitu yeye ni mkorofi, mara hivi. Mimi nikamwambia acha mimi nitawajibu wao. Sababu wakati wanakuja walikuja mikono nyuma. Lakini sasa hivi wewe ulikuwa unatoa na mimi natoa, mwisho wanalalamika hivi na hivi. Ananiambia acha bwana, punguza maadui. Nikamwambia sasa siwezi kupunguza maadui wakati wanatushambulia. Wao wakienda kwenye media wanaongea maneno makali. Sasa kwa nini sisi tunyamaze? Je, sawa, japo kunyamaza ni njia moja ya akili. Lakini sasa unaangalia na wewe jinsi gani ya kumshambulia. Wewe unaweza kumshambulia ukikutana naye. Unaelewa? Au unaweza kumshambulia redioni. Kwa hiyo nikamkumbusha pale. Nikamwambia Said Fella boss, huwezi kuniambia nipunguze maadui wakati ananishambulia.
Watu ambao wamesoma wengi wao wako mtaani kama misukule. Ila yaani uko unamaanisha kitu gani? Alafu unamwambia tumuulize Sule, ambaye Sule kwenye Mchizi Wangu Remix ulimwambia kwamba kuna ujanja zaidi ya Sule, kamuulize hata Sule. Shule, yeah.
Huyo mshikaji ni mshikaji wakati sisi tunasoma shule ya msingi ndio alikuwa anaongoza darasani kwetu. Na akafaulu. Darasa 7 mimi nimefeli. Tumeenda sekondari kafaulu. Kaenda kwa kapiga sio na mamasa sio na manini wenyewe maelimu kibao. Siku moja nimekutana naye Temeke, mwanangu vipi bwana nige buku, kaambia acha masiala bwana. Sasa na hizo qualifications zote alizokuwa nazo hamna kitu. Sasa ile mimi nikawa na miliki hiyo ni miaka mingi nakwambia, mchizi hana chochote mpaka sasa hivi. Ana masters nadhani au ana degree. Nimekutana naye miaka kama 10 ndio maana nakumbuka hata kwenye Mchizi Remix, Mchizi Wangu Remix ni muhimu. Sasa najiuliza wengi waliosoma wapo tu, kuna wengine nimesoma nao mimi chuo cha Bandari tumesoma diploma, wengine nimesoma nao Global College tulikuwa tunachukua diploma ya clearing and forwarding, hapo nimesoma shipping and port operation. Darasa letu tulimaliza tuko 87, walioajiriwa ni 4. Tunakutanaga na washikaji tunapiga story, bwana mtu fulani yuko wapi, yuko wapi? Sasa tunajiuliza zile ada tulikuwa tunalipa, si bora tungefungua magenge tukauza nyanya. Watu wako mtaani, kazi hamna. Huyo mchizi wangu Sule alikomaa na elimu kubwa sasa hivi ana miaka 43 44. Sasa hivi akiajiriwa miaka 6 sana staff. Kiuno mgongo anachukua 150,000. Basi imeisha.
Kuna mtu anaisikiliza ile line ambaye yuko kitaani, mtoto mdogo anaona mbona Temba ananikatisha tamaa, mimi nisisome au nini?
Utakiwi, sio sikatishi tamaa. Kuna watu ambao hawajasoma na wametoboa kimaisha na kuna watu wamesoma wako mtaani. Maisha ni the way wewe unavyojipanga. Sio kwamba kutoboa ni kuwa na elimu. Unajua vijana wengi tunaweza kaamini sisi wa Tanzania tunaamini tukuja nisome nikawe mfanyakazi wa serikali. Au ngoja nisome niende nikafanye kampuni fulani. Hamna. Mtakiwa mwenyewe upambane ujiajiri. Unaelewa bwana? Kuna njia nyingi za maisha, sio lazima kusoma. Ndio maana nimetoa mfano wa wanangu waliosoma, tumesoma nao wote. Tupo kitatu tunadunda dunda.
Production amefanya nani? Audio na video imefanyika na mtu gani?
Audio amefanya Bob Maneke, video imefanya kampuni inaitwa Dragon iko chini ya YJ ambaye ndio mwenye studio na ndio yule alipiga chorus. Yes.
Kwa nini YJ? Au kwa sababu ni mtu ambaye anamiliki studio, au tu ulimuona huyu anaweza kufiti kwenye hii chorus?
Na vyote ulivyoongea viko sahihi kwa sababu yeye ndo alinitafuta mimi. Ni mshikaji siku nyingi tunajuana miaka hata 10 nafika toka yuko nje, alikuwa China, sio Uturuki, akaja Tanzania. Tukakutana, akaniita, akaniambia mimi na studio naomba tufanye hapa. Nikamwambia sawa. Sababu mtu ana provide pale kila kitu, studio ipo, producer yupo, kwa nini usirekodi? Na nyimbo inaweza kusimamiwa mpaka hapa ilipofikia. Ndio hivyo basi tukafanya.
Na mapokeo vipi, umeonaje?
Mapokeo naona ni ya kawaida. Sio kama vile ambavyo nilikuwa nimetegemea. Ndio kama mwanzo ulivyouliza bwana, kuna watu wanalalamika, hatuwezi kulalamika, mapokeo ni ya kawaida. Mimi najitahidi kupambana nayo. Sababu kuna njia nyingi za kuweza kufikisha mziki ufike mbele. Kuna TV, kuna radio, kuna hizi mambo ya digital platforms hizi tunakuwa nayo mikononi na nini na nini. Yes, kuliko kukaa kimya, kusema ukae kimya haisaidii. Yeah.
Temeke maandishi matatu, tegemee program nani program nyingine tena.
Yeah, tunajiandaa na EP ya Juma Nature. EP ya TMK tayari ipo tayari. Kwa hiyo nadhani kuna sehemu tumeomba udhamini mwezi wa pili au wa tatu, nadhani ndio itakuwa released. Itaanza Juma Nature, itakuja TMK, afu itafuata yangu kutokana na ratiba ya uongozi ambayo jinsi ilivyo kutoka kwao.
Thank for your time. Ila mzee unaonekana unaishi kwa sababu hujachoka, afu wengi ambao unakuta umefanya mziki kitambo, ukikutana naye unakuta kama linki fulani limekata, ila unaonekana ulivyokuwa juu kuna kitu likizingatia sana.
Ni maisha, unatakiwa ujue, unatakiwa ujipange. Mimi ndio tunasisitiza kila siku. Kwenye hudi yako kaa kwenye hudi yako. Rafiki zako wale wale. Unaweza ndio ukawapunguza wengine, unaweza kuwa ni marafiki zako nao wana mambo ya kishetani, wanatumia madawa, walevi kupita kiasi. Hutaki kuwakimbia. Unataka kuwa nao karibu, unazungumza nao, unafanya nini? Usiokatae watu. Sababu ukikataa mtaa, ukiukataa mtaa na wenyewe utakukataa. Lazima utarudi tu. Kule ulipotoka utarudi. Ni kama tunavyosema tutarudi mavumbini. Kwa sababu utazunguka wote na utajiri wako, lakini wanao lazima utakutana nao.
Hata hao matajiri hao, hata hao viongozi wa serikali. Kama unaishi vizuri na wanao na wale watu waliokuwa nao, lazima bwana mlete bwana, hata kama Ikulu pale anaingia anapiga story, bwana mwanangu nimepotea bwana, fanya ulinzi ili maisha yaende. Ndio maana sisi tukikutana na watu maisha yanaendelea. Hata kama tulikuwa na tofauti kwenye biashara ya muziki, imefika time inabidi tuiweke pembeni kwa sababu tushakuwa wakubwa. Mimi na mtoto yuko sekondari sasa hivi. Aje wewe sikie baba eti anagombana na nani sijui kwa hiyo wewe unamjenga unamharibu. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi nawashauri wasanii wenzangu, wanatakiwa tuishi kwa kutumia akili na kushabihiana. Tupendane ili maisha yaendelee. Ni hayo.
I think.
Pamoja sana.